Media katika kipindi chetu cha Nitume Mimi. Leo tumefika katika Jimbo Katoliki la Morogoro na tupo na askofu mteule wa jimbo hili la Morogoro. Basi ataweza kutueleza kwamba yeye ni nani na safari yake ya wito mpaka kufikia hatua hii ya kuwa askofu mteule wa jimbo hili la Morogoro. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za kazi?
Nzuri.
Habari za hapa Morogoro?
Hapa hatujambo, habari za kwenu?
Salama, naona hali ya hewa sio mbaya sana, inaridhisha kwa kweli, ni nzuri.
Ya, ndio.
Asante baba. Watu wangependa kufahamu kidogo historia yako ya wito, wito wako ulianzia wapi na kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukasema mimi nataka kuwa padri, na baadaye Mungu akakubariki basi ukawa askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Naomba utueleze kwa kifupi basi safari yako ya wito mpaka kufikia hatua hii.
Basi kwa kweli safari ya wito ni ndefu sana. Ya, ninaweza kusema msingi wake upo tangu mwanzo kabisa wa maisha. Nilizaliwa 27 mwezi wa 12 1963 katika kijiji cha Homboza katika parokia ya Mlali, Jimbo Katoliki la Morogoro. Na baada ya malezi, ubatizo, malezi mengine, basi nikafikia hatua ya kuanza shule ya msingi hapo hapo Homboza, shule ya msingi mwaka 1973 na nikamaliza shule ya msingi 1980.
Ndiyo.
Sasa hapo nilipokuwa kwenye darasa la sita la saba nilikuwa natumikia misa. Wakija mapadre basi natumikia misa kule Kigangoni kwetu. Kumbe safari ya wito imeanzia hasa hapo, kwa sababu nilikuwa navutwa sana ninapoona mapadre wanasali misa na mimi natumikia ile misa, nikawa najisikia kwamba ingenipendeza sana kama wakati fulani na mimi ningeweza kuwa padre na mimi nikasali misa, nikasalisha misa. Hapo ndio nilipoanza kusikia hamu kabisa ya kuwa padre.
Ndiyo.
Kwa hiyo darasa sita la saba, na ilipofika darasa la saba tulifanya mitihani kweli. Niliomba parokia, kwa paroko tukafanya mitihani ya kujiunga na St. Peter's Seminary ya jimbo hapa, na kwa kweli tulibahatika kufanya mitihani ile kama vijana sita kutoka kule kwetu
Ndiyo. Ndiyo.
parokiani kwetu. Basi katika kuleta majibu wakachukuliwa watatu, mimi watatu tukabaki. Wakatuambia mwaka huu ni wengi sana waliopokelewa seminarini, kwa hiyo sasa nyie msubiri mje mwaka ujao, mtakuja mwaka unaofuata. Mimi sikupenda kubaki kwa kweli, sikupenda kubaki, sikukata tamaa.
Na wala hukukata tamaa.
Nikasema sasa kusubiri mpaka mwaka unaofuata naona kama ni mbali sana.
Ni kweli.
Basi ilitokea kwamba nikamuuliza paroko kwamba je, hakuna uwezekano mwingine? Paroko yule padre aliniambia kwamba upo uwezekano wa kuwa padre kwenye mashirika, lakini lazima uwe mtawa kwanza. Kuna mashirika ya kitawa ambayo unaweza ukawa padre pia.
Ndiyo.
Basi nikaona sasa hii ndio nafasi ya kuondokea. Kwa hiyo nikamuuliza sasa ni mashirika yapi hayo? Ndio akanielekeza kwa mseminari mmoja, wakati ule alikuwa anaitwa Patrick Kung'alo, sasa hivi ni padre, lakini wakati ule alikuwa mseminari kwenye parokia yetu. Paroko akanielekeza nimuone yeye, nikamuona, akanipatia anwani za mashirika mbalimbali. Basi katika kusoma soma mimi nikavutiwa sana na shirika la Wasalvatoriani. Sielewi ni kwa nini, lakini nimevutwa sana na shirika hilo, nikalipenda.
Na paroko yeye alikuwa ni misionari au yeye alikuwa ni padri wa jimbo?
Yeye alikuwa padre wa shirika la OSS.
Ndiyo.
Ndio. Basi alikuwa anaitwa Padre Rafael Kigunga, lakini sasa hivi alishafariki Apumzike kwa amani. Lakini ndio aliyenipa mwanga hasa wa kuondoka. Kama ukishindwa kujiunga na seminari ya jimbo, basi unaweza kwenda hata kwenye mashirika ya kitawa, unaweza kuwa mtawa ukawa padri.
Bado ndio.
Ndivyo ilivyokuwa mpaka hapo. Basi nilipopewa anwani zile, nikapenda shirika la Wasalvatoriani, nikaandika barua ya kuomba kujiunga na shirika. Kwa kweli walinijibu bila kuchelewa. Kwa hiyo mwaka ule ule 1981 nilimaliza 1980 shule ya msingi. Mwaka 1981 nikafaulu kupokelewa kwenye shirika la Wasalvatoriani. Kule nilipofika nilifikiri ni seminari. Kwa hiyo nikashangaa kwamba hakuna masomo ya katekesi tu ya kawaida. Wakasema hapa ni utawani, sio seminarini. Kwa hiyo tukawa tunapangiwa kazi, na ilikuwa bahati mbaya kwamba mimi nilipangiwa jikoni kwa sababu nilikuwa ni mdogo sana kwa umri. Lakini wenzangu walikuwa wanaenda kung'oa miti, visiki, kuanzisha mashamba mapya. Lakini mimi nilipangiwa jikoni, na jambo hilo lilinisikitisha sana, kwa sababu kadiri ya mila zetu sisi Waluguru kwenda jikoni maana ni kazi za wanawake. Sasa niliona kwamba yani ina maana nimekuja kufanya kazi hizi, mbona haiwezekani kabisa. Kwa hiyo yani nilianza kukata tamaa toka mwanzo kwamba hapa mimi sitakaa, nitaondoka tu. Lakini kadiri nilivyokaa nikaanza kuelewa na tukaeleweshwa kwamba baadaye mtapelekwa seminarini. Hiyo ikanitia moyo. Na kweli ilipofika 1983 tulipelekwa kusoma seminari ndogo ya Hanga ya Wabenediktini.
Ndio.
Kwa hiyo nikaanza 83 mpaka 1986 tukamaliza kidato cha 4, form 4. Tukarudi tukabaki kwenye malezi ya unovisi 87 yote. Tarehe 8 Disemba 1987 tukafunga nadhiri za kwanza. Na mara baada ya kufunga nadhiri za kwanza tukapelekwa high school. Tukaenda kusoma masomo ya form 5 na form 6 katika seminari ya Wafransiskani wa Kapuchini, Maua Seminary.
Ndio.
Form 5 na form 6 tukamaliza 90, 1990. Tulipomaliza hapo wakatuambia tubaki mwaka mmoja wa probation. Kwa hiyo tukakaa mwaka mzima wa kututazamia, na ilipofika 1991 tukaanza seminari kuu, masomo ya falsafa katika seminari kuu ya Kibosho.
Samahani baba, hapo kabla haujaendelea, ile baada ya kuandika barua yako ya maombi shirika hilo la Salvatoriani, je, ulikuwa unafahamu ili shirika liko mkoa upi na ni nani ambaye alikupeleka mpaka huko?
Pale nilijua kutokana na anwani kwamba ipo kwenye jimbo la Nachingwea wakati ule, lakini sasa hivi ni jimbo la Tunduru Masasi.
Ndio.
Nilijua tutakako kwenda ni Masasi. Na kuhusu kwenda kule, tulikwenda kwa mabasi ya Kamata. Zamani kulikuwa na mabasi ya Kamata toka hapa Morogoro mpaka Songea, baadaye Songea mpaka Tunduru. Na kwa mara ya kwanza nilipanda lori na kuwekwa nyuma kama mizigo mpaka huko Tunduru nilikofika kwenye nyumba ya malezi. Ndio.
Na mlikuwa wangapi katika group lenu mlivyoingia huko?
Tulikwenda wawili, mimi na padre mmoja anaitwa Padre Octavian Msimbe.
Ni wa jimbo hili hili la Morogoro?
Tulikwenda kujiunga na shirika, lakini yeye aliacha shirika baada ya kumaliza form 6. Na aliporudi alijiunga na jimbo la Morogoro. Sasa ni paroko wa St. Monica Kihonda.
Okay.
Ndio.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo basi tuliendelea na masomo ya falsafa. Tulipomaliza 1983 tukapangiwa seminari kuu ya Segerea kwa ajili ya masomo ya teolojia. Kwa hiyo tukasoma masomo ya teolojia Segerea kwa miaka 4 mpaka 97 tukaenda mwaka wa uchungaji, pastoral year. Tulipomaliza mwaka wa uchungaji tukarudi 97 tarehe 11 mwezi wa 12 1997 tukapata daraja la ushemasi katika parokia ya Mangaka kule jimbo la Tunduru Masasi. Na baada ya mwaka mmoja, ilikuwa sasa mwezi Juni hivi, tarehe 21 Juni tukapata daraja takatifu la upadre katika parokia ya Mtakatifu Maximilian Kolbe Mwenge, Dar es Salaam.
Sawa.
Ndio.
Na katika safari yako hiyo ya wito mpaka umepata daraja takatifu ya upadre, je, wazazi walilichukuliaje ulisema kwamba mimi naenda seminarini, kwamba pia baadaye ninataka kuwa padre, mpaka hapo ulipofikia wazazi walikuwa na mchango gani na walilipokeaje hilo?
Ya wazazi wangu wote wawili waliridhia, walikubali wazo langu la kuwa padre. Nilianza na baba. Baba yangu nilipomweleza tangu mwanzo kwamba naenda kujiunga sasa na upadre, aliniambia kwa kweli hilo wazo kama limetoka moyoni mwako basi ulifanyie kazi na iwe hivyo, lakini usifuate tu mkumbo au maneno ya watu. Wewe kama unajisikia hivyo toka moyoni, basi ufuate hicho unachokifikiria na kukipenda, kwa sababu ndio maisha yako yatategemea hicho ulichokiamua wewe mwenyewe. Kwa hiyo aliniruhusu kabisa baba, na mama vile vile. Mama ndio alikazia zaidi, akasema kama huwezi usiende, amua. Kama unaamua kabisa na kwamba ni kitu unachokipenda, basi uende na kwa kweli ukafanye kama ulivyopanga, yani kama utaka, yani hicho kitu ulichokichagua upende chaguo lako hilo ulilolichagua.
Ndiyo.
Ndio.
Je, na pale nyumbani au mtaani wale uliosoma nao, majirani, nao walikuwa wanafurahia hivyo?
Tuseme baadhi walikuwa wanafurahia mimi kwenda kuwa mtawa au padre, lakini baadhi hawakufurahia sana, na pengine waliona jambo hili wala hatafika mbali.
Padre.
Yani walionyesha dalili ya namna hiyo kwamba mbona wapo wengi walishakwenda wamerudi. Kwa hiyo hawakuwa na matumaini kwamba ningeweza kufika mbali, lakini wapo waliokuwa na matumaini makubwa sana.
Merudi.
Ndio.
Ehe, baada ya kupata daraja takatifu hilo la upadri, utume wako ulipangiwa wapi?
Sasa baada ya kupata daraja la upadre nikapangiwa kuwa paroko msaidizi katika parokia moja inaitwa Lukuledi, jimbo la Tunduru Masasi. Na pale kwa kweli nilikaa miezi 9 tu, nikabadilishwa kazi, nikaambiwa kwamba tunakuomba ufanye kazi ya ukurugenzi wa miito, kuwa mkurugenzi wa miito wa shirika, lakini pia utasaidia malezi kama mlezi wa waseminari wanaosoma falsafa na teolojia kule Morogoro. Kwa hiyo wakati huo sasa shule yetu ya seminari ya Wasalvatoriani Morogoro ndio ilifunguliwa, ambayo sasa hivi ni chuo kinaitwa Jordan, lakini wakati ule ilikuwa seminari kuu ya watawa. Kwa hiyo nilikuja, wakanituma nije kama mkurugenzi wa miito na mlezi wa seminari hapo Jordan. Na hapo nikakaa miaka 3. Na baada ya miaka 3 nikatumwa kwenda sehemu moja inayoitwa Nakapanya. Huko Nakapanya ndio kulikuwa na nyumba ya malezi ya wanovisi.
Huko kuna panya wengi au ni jina tu la huko?
Hilo ni jina tu, lakini panya pia wapo na kula na hata kula nimekula, kwa sababu kule wanaitwa samaki mchanga kwa kuficha tu, lakini ni panya wale wale.
Wapo. Wana Ndiyo.
Kwa hiyo hapo Nakapanya nikawa mlezi wa wanovisi kwa muda wa miaka 3. Nikimaliza miaka 3 ya shughuli ya malezi pale kama mlezi wa wanovisi wa shirika letu, basi kukatokea mkutano mkuu wa province na kulikuwa na uchaguzi. Kumbe wakanichagua kwa provincial, yani mkuu wa Salvatoriani kwa hapa Tanzania, mnamo mwaka 2005. Kazi ambayo niliendelea nayo mpaka 2008, na manake miaka 3, lakini mkutano ule ulinichagua niendelee tena miaka 3 mingine kama mkuu wa province ya Wasalvatoriani ya Tanzania. Kwa hiyo nikaendelea mpaka 2011.
Ikapita miaka 6 kama provincial. Na basi mkutano uliofuata sikuchaguliwa kuendelea. Nami ilikuwa ni furaha yangu pia ili niweze kupumzika. Kwa hiyo 2011 haikuchukua muda mrefu nilipata nafasi kama ya sabbatical, lakini kumbe nilipokwenda nilikwenda Uingereza kama mapumziko baada ya kazi ngumu ya miaka mingi. Lakini kufika kule nikatamani kusoma. Kwa hiyo nilipokwenda Uingereza mwaka ule ule 2011 nikaanza masomo ya sheria za kanisa katika chuo kimoja kinachoitwa Heythrop College. Ni moja ya chuo kishiriki cha London University, chuo kikuu cha London. Nikasoma sheria za kanisa kwa level ya master's degree, degree ya uzamili nadhani. Nilipomaliza pale nilitamani kuendelea na PhD, masomo yale yale ya sheria za kanisa kwa level ya udaktari au ya degree ya uzamivu. Nikapata chuo kimoja kinaitwa Leuven kule Ubelgiji, lakini sikufanikiwa kupata visa. Kwa hiyo nikabaki Uingereza, nikaamua kusoma masomo mengine, masomo ya sheria za kimataifa, international law.
Ndiyo.
Basi na yenyewe nikapata tena degree nyingine ya uzamili, master's degree ya international law. Basi lakini nimesoma masomo hayo yote wakati ninasaidia kazi za parokiani.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilifaulu kuwa paroko kwa miaka 4 kule Uingereza.
Uingereza.
Nilikuwa paroko wakati nasoma, lakini pia paroko. Jambo ambalo kwa huku Tanzania nilikuwa sijawahi kuwa paroko isipokuwa kwa mwezi mmoja tu nilishikilia parokia fulani. Lakini kule nilikuwa paroko kwa miaka 4, lakini pamoja na masomo.
Ndiyo.
Huo ndio utume zaidi niliofanya mpaka toka 2011 mpaka 2016.
Asante. Na tukiangalia katika maisha yako ya seminarini, kitu gani ambacho ulikuwa unakipenda zaidi seminarini, na hapo ulipoongea kwamba ulipofika utawani ulipewa jukumu la kusimamia jikoni, kwamba utakuwa unapika, na kazi hiyo uliona kwamba haiwezekani kabisa mimi kufanya kazi hiyo. Je, seminarini ulikuwa na wajibu gani ambao ulikuwa umepatiwa?
Seminarini, kwenye seminari ndogo ya wa Benediktini kule Hanga, nilipewa kazi ya kuwatibu wa seminari wengine wanaoumwa umwa. Mimi sikuwa mganga wala nini, isipokuwa waliponiona kwamba ni mpole, nina huruma, wakaona nitawahurumia wagonjwa wa seminari wenzangu.
Utakuwa uwachomi sindano tu
Siwezi kuchoma sindano, lakini nafanya mipango kutafuta manesi au waganga waje wawachome hawa wa seminari wanaoumwa. Lakini pia nilikuwa nawaandalia chakula.
cha wagonjwa.
Bahati nzuri sikuwa napika mimi, na wafuata wapishi nawaambia, jamani, wagonjwa wanahitaji wali. Leo kwa kweli hawawezi kula ugali, lakini kumbe na mimi nilikuwa napenda kikibaki kile na mimi nile. Kwa hiyo nilikuwa nawahudumia hawa wagonjwa seminarini kwa miaka karibu mitatu hivi.
Ndiyo.
Lakini pia nilipenda sana michezo. Kwa hiyo mpira wa miguu nilikuwa tunacheza sana. Na kwa vile kwa kweli tulikuwa tumecheza kutoka huku nyumbani kule tulikuwa kama stars.
Kabisa.
Tulikuwa na mwenzangu huyo Msimbe, Octavian Msimbe. Yaani mechi zote sisi hatuachi. Tulikuwa tunacheza mpira sana kwa kweli.
Ulikuwa namba ngapi katika mpira?
Mimi nilikuwa nacheza namba 7 au 11, maana miguu yote miwili nilikuwa napiga kulia na kushoto.
Aisee, safi kabisa, hongera.
Lakini pia nilikuwa napenda sana mziki. Na ndipo nilipojifunza nota na kucheza kinanda. Kuna Benediktini mmoja alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa anaitwa Dennis Ndomba. Basi yeye alinifundisha kinanda na nota mziki. Kwa hiyo pia hicho kitu nilikiendeleza mpaka leo na naweza kucheza kinanda, naweza kuimba nyimbo na nota na kadhalika.
Mpaka leo. Na ulishawahi kutunga wimbo labda?
Ndio.